Alitaka kumkata baba yake, lakini baada ya kumkosa baba yake na mama yake, akakuta watoto wanachoma mahindi wanacheza hapo, walikuwa watatu. Akakimbiza yule mmoja, akamkamata mmoja, akamchinja.
Hapa ni katika kata ya Katangara Mrere kwenye kijiji cha Mrere kilichopo katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo mtoto anayefahamika kwa jina la Rosemary mwenye umri wa miaka 6 amefariki dunia baada ya kuuawa kwa kukatwa kichwa chake na kutenganishwa na mwili na kijana ambaye alikuwa anaishi katika eneo hili. Na hii inaelezwa kwamba ni kijana huyo alitaka kufanya mauaji mengine kwa baba yake pamoja na mama yake, na inaelezwa kwamba baada ya kuwakosa watu hao aliamua kumchinja mtoto huyo ambaye alikuwa akicheza katika nyumba ya jirani. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika hapa na tumezungumza na wazazi ambao wameeleza jinsi ambavyo waliweza kufahamu tukio hili na kuiomba serikali pia iweze kusaidia kuhusiana na msiba huu ambao umetokea, na hii ni baada ya pia jeshi la polisi kumshikilia kijana huyo ambaye anatuhumiwa kufanya tukio hilo. Mama, kwanza pole sana.
Asante. Naitwa Regina. Mimi ni mama wa watoto watatu, Angelina, Joseph na Rosemary. Siku ya tukio nilikuwa nimeenda msibani, kufika tu nikapata taarifa kwamba mtoto ameumia, kurudi ndo nikaambiwa kwamba ameshauawa. Ndo simu zilipigwa polisi na yule aliyefanya matukio akawa pia anatafutwa. Ndio baadaye wakaja kumchukua. Ndio hivyo na mambo mengine pia yakaendelea. Nilikuwa naomba tu kwa kweli serikali inisaidie tu.
Jina naitwa Gabriel Matias Shirima, ni mzaliwa wa hapa. Mimi ni babu yake na huyu mtoto aliyekatwa shingo. Kwa kweli mimi sikai hapa, mimi nakaa Sanya Juu, ni mwalimu kule, lakini Jumamosi nipewa taarifa, nipigiwe simu kama saa 8 hivi, naambiwa kwamba kuna tukio limetokea, mjukuu wako amekatwa shingo na kijana wa jirani. Nilipouliza sababu ni nini, wanasema hawajui, alitaka kumkata baba yake, lakini baada ya kumkosa baba yake na mama yake, akakuta watoto wanachoma mahindi wanacheza hapo, walikuwa watatu. Akakimbiza yule mmoja, akamkamata mmoja, akamchinja. Lakini wenzake walipoona amekamatwa yule amechinjwa, wenzake wakakimbia. Kwa maana hiyo kwamba basi inawezekana wale watoto wasingekimbia, angeweza kufanya mauaji ya watoto wote watatu, angeweza kuwachinja watoto wale wote watatu. Mimi naomba yani ni serikali ya kijiji au hata na kata na wilaya waangalie hao vijana wanaokaa huku kijijini ambao ni wavuta bangi. Serikali inapiga vita madawa ya kulevya hasa bangi, lakini sijielewi kama kuna serikali hapa. Sasa kama kuna vijana wako hapa mtaani wanavuta bangi, kwa nini serikali ya kijiji isifanye utaratibu wa kujua hao wavuta bangi wako wapi? Kwa sababu mauaji kama haya, mtu wa kawaida ambaye mwenye akili timamu hawezi kufanya kitendo kama hiki kama hajatumia madawa ya kulevya. Na wazazi wake wa huyo kijana pia nao wana makosa, kwa sababu alishawatishia, akaenda polisi, wakamkamata, akapelekwa mahakamani, wao wakaenda kumwekea dhamana. Walipomwekea dhamana, nasikia akatoroka. Ametoroka, amerudi, akawa anakuja nyumbani usiku, wazazi hawakutoa taarifa. Sasa mpaka mauaji yamekuja kutokea. Mimi niombe tu serikali ya kijiji na wilaya waangalie namna ya kusaka vijana wanaovuta bangi, kwa sababu bangi iko hapa mtaani, vijana wengi wako hapa wanaovuta bangi, watafutwe wakamatwe, maana inawezekana matukio kama haya yakatokea tena. Kwa hiyo bila kufanya hivyo, kwa kweli hali itakuwa mbaya. Kwa nini vijana, bangi iko hapa mtaani, serikali inashindwa kujua hawa ni wavuta bangi? Wavuta bangi si wanaeleweka, wanaotumia dawa za kulevya si wanajulikana kabisa hawa wanatumia madawa ya kulevya. Ni vizuri serikali ya kijiji na wilaya wafanye utaratibu waweze kuondoa hili tatizo hapa. Basi niseme kwamba mimi kwa kweli mimi nasikitika sana mjukuu wangu ambaye ndiye alikuwa mjukuu wa pekee, naweza nikasema wa pekee kwa hawa watoto wangu, sasa hayuko tena. Na niombe sasa, hali ya hapa nyumbani mnaiona, Wazazi wake mmewaona, mmewahoji, mmewasikia. Niombe tunapoandaa mataratibu za kuhifadhi mwili wa marehemu kesho, basi serikali ya kijiji hata wilaya waangalie pia namna ya kusaidia, kwa sababu hili ni tukio ambalo limetokea ni la jamii, sio la kwetu tu sasa, kwa sababu huyu mtoto hakuugua, useme tulimuuguza alafu tukajua kwamba mtoto inawezekana kwamba ameugua, lakini tukio hili hakuna mtu ambaye alijamgusa, kila mtu ameguswa. Atuomba yoyote aliyeguswa basi anaweza akatoa chochote ya kusaidia kwa ajili ya maandalizi ya mazishi kesho, basi afanye hivyo. Baada ya kusema hayo, basi niwashukuru kwa kufika hapa. Niombe basi tuendelee kushirikiana hata nyie kama kesho mkiweza, siku ya mazishi, karibuni.
Kwa majina anaitwa William Deodat Marandu, ni mwenezi wa kata ya Katangara Mrere. Tena kwanza niweze kutoa shukrani kabisa kwa kushukuru waandishi wa habari kufika katika maeneo haya kwenye tukio la ambalo limetokea, ambalo ni tukio ambalo lizito sana na kwenye kata yetu. Moja la kwanza ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa na msiba hapa jirani na watu wote walikuwa kwenye eneo la msiba. Ilipofika majira ya saa 7 mchana, ilitokea taarifa ya kwamba tayari mtoto wa familia hii ameuawa na mtoto wa jirani ambaye mwenye umri wa miaka 26. Kwa kweli ilisikitisha sana, na tuliweza kutoa ushirikiano wa viongozi wa serikali na viongozi wa chama kuhakikisha kumkamata yule kijana. Kuna baadhi ya vijana na majirani walijitokeza kufuatilia nyayo zake hadi kwenda kumkamata kata jirani ya Kirwakeni, hatimaye kumfikisha kwenye vyombo vya usalama. Kwa masikitiko kabisa, kwanza serikali imepata majonzi kumpoteza mtoto ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 6 anayesoma shule ya msingi Mahaheni. Na tumepewa ushirikiano na mwalimu wa shule ya msingi Mahaheni, na tumepewa ushirikiano na mheshimiwa diwani, Wizara ya Elimu, na pia mheshimiwa DC wetu wa wilaya ya Rombo naye yupo miongoni na familia hii.
Okay, huyo kijana anayetuhumiwa kufanya mauaji haya, inaelezwa kwamba siku hiyo alitaka kumchinja baba yake pamoja na mama yake, na alipomkosa akaamua kwenda kumchinja mtoto.
Ni kweli kabisa kwa maneno hayo, alikuwa amekuja kwa nia ya kwenda kuangamiza familia yake ambao ni mauaji, kutaka kumuua baba yake na mama yake na mtoto wa kike ambaye anasoma form 2 sekondari ya Mashati. Alipofika katika maeneo yale, aliuliza baba yuko wapi? Basi wakamwambia baba amelala, kumbe baba tayari ameenda kwenye msiba jirani. Ndipo alipotaka kukimbia na ndugu zake, alipomkosa akakuta mtoto anachoma mahindi kwenye jiko la nje. Basi alipofika kumkosa baba yake na mama yake, ndio akamkuta yule mtoto akamkata shingo kuachana mwili wake. Shingo ilipoachana mwili wake, basi ya watoto wa jirani na mtoto wa familia hii ambayo ni kaka mtu alikuwepo. Alipoona mdogo wake ameshakatwa, ikabidi wakaanza kupiga kelele. Tukiangalia hali ya hapa nyumbani sio nzuri na hatuwezi, huu msiba ni mzito kwetu. Ningeliomba viongozi wa serikali na viongozi wa vyama tuweze kupewa ushirikiano mkubwa kabisa kwa ajili ya kumhifadhi mtoto wetu ambao tunamhifadhi kesho, ni siku ya Jumatano. Ningeliomba basi kwa ushirikiano mahali popote, wadau mbalimbali, viongozi wa serikali, tuwe na ushirikiano kwa ajili ya kukamilisha taratibu za maziko ya mtoto wetu. Naamini kwamba familia tumekaa na familia imeongozwa na serikali na viongozi. Kwa ningeliomba mahali popote wenye wadau, na niombe kwanza Mheshimiwa DC wetu wa jimbo la Rombo ambao tayari alishatamka kwamba yupo tayari, yuko bega na bega, basi niliombe basi washirikiane na Mheshimiwa DC pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Rombo, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, kwa sababu mtoto wetu anasoma shule ya msingi Mahaheni ambao ndio ameanza kujitatua kwenye matamko ya elimu.
Niombe basi na waandishi wa habari mahali popote tunapokwenda, basi tuombe ushirikiano wa dhati.